Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kwenye dating history ya mrembo Jennifer Lopez, ukiachana ile mahusiano tu ambayo amekuwa nayo kwenye maisha yake kama star, hii ni ndoa yake ya nne, yani kuwa na Ben Affleck, hii ni ndoa yake ya nne tayari. Way back alikuwa amekwisha kufunga ndoa na Ojan Noah, ilikuwa ni mwaka 1997 mpaka mwaka 1998, walidumu tu kwa miezi 11, and then akafuata Chris Judd mwaka 2001 mpaka mwaka 2003, na baada ya hapo sasa Marc Anthony ndo akafanikiwa kuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana mpaka kupata watoto mapacha, and kwa sasa yupo na Ben Affleck ambao way back pia miaka ya 2000 walikuwa kwenye mahusiano wakaachana, lakini kwa sasa kuamua kurudi na kuwa pamoja kama mume na mke. Sasa wawili hawa wamefunga ndoa hivi karibuni tu, ni siku chache zimepita, lakini aliyewahi kuwa mume wa J LO, Jennifer Lopez, Ojan Noah, huyu ndiye alikuwa mume wa kwanza halali, yani ambao alifunga ndoa akadumu kwa miezi 11 tu. Amezungumzia hiki ambacho kinaendelea kumhusu J LO pamoja na Ben Affleck na kusema kwamba aamini kama wawili hawa wanaweza kudumu, na hii ni kutokana tu na tabia ambazo anazo Jennifer Lopez. Amesema hivi, kumuona aliyekuwa mke wake ni Jennifer Lopez akiwa amefunga ndoa na Ben Affleck imemkumbushia memories za zamani, kipindi ambacho walikuwa pamoja, yani waliingia kwenye ndoa miaka ya 90 na kudumu kwa miezi 11 tu. Na katika maelezo yake amesema kwamba alioana na Jennifer Lopez kipindi ambacho tayari ameanza kuwa star, lakini katika mahusiano yao sasa ndipo ambacho kipindi Jennifer Lopez alikuwa anazidi ku rise into fame, yani akawa mega star, na kuna baadhi ya mambo ambayo hayakuwa sawa licha kuwa hakutaka kuyazungumzia katika kipindi kile, lakini kwa sasa kumuona kwa mara ya nne anaolewa na Ben Affleck, ndoa hii haitodumu kwa muda mrefu licha kuwa anawaombea mema katika mahusiano yao, lakini anamfahamu Jennifer Lopez kama mtu ambaye amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha ana maintain kwenye umaarufu upande wa muziki na biashara zake, na hivyo ni sehemu ambayo amekuwa akiipa kipaumbele zaidi kuliko kitu kingine chochote kile, and that's why amekuwa adumu kwenye mahusiano yote na hata ndoa. Hiki ndicho ambacho anaamini kabisa huenda Ben Affleck pamoja na mke wake huyu Jennifer Lopez hawezi kudumu kwa muda mrefu. Ojan anasema licha kwamba huwa anaweka nguvu kubwa sana Jennifer Lopez kwenye masuala yake ya kikazi, muziki na umaarufu, lakini huwa ni msiri sana kwenye vitu vingi tu, na hivi ni vitu ambavyo vinatengeneza wasiwasi kwenye mahusiano. Hii hapa ni SNS Media.